Mwaliko wa mabibi na mabwana, ilikuwapo siku ambayo binti yetu Magreth alimwendea mama yake kipenzi, akamnong'oneza, akamwambia, mama, mimi binti yako nimepata mchumba. Mama akamwambia, kweli? Akamwambia, nimepata mchumba. Basi mama akalichukua lile jambo akamwambia baba. Baba naye akasema, hapana, sisi tuna ndugu, tuna marafiki, jambo hili ni laheri, lazima tuwakaribishe wageni waalikwa mbalimbali, jamaa mbalimbali, marafiki mbalimbali, kwa pamoja tukupongeze, lakini pia tuweze kuifahamu hiyo familia ambayo unaelekea huko. Mabibi na mabwana, aliyesimama sasa mlangoni ni binti ambaye ameleta heshima kubwa katika familia ya Amani Boniface, na hivyo anastahili makofi na vigelegele. Nisikie vigelegele, makofi, vigelegele, mabibi na mabwana. Coming up next on stage, our beautiful bride Magreth Amani Boniface. Mwambie aliyoyatenda ni mengi, anamshukuru.
Hey, uliyoyatenda kwangu ni mengi,
On the mic, MC Kato Kisha.
Shuhuda zako Bwana,
shuhuda zako hazielezeki.
umetenda hili.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yeah, Baba,
Mwimbie Bwana. Siwezi, siwezi,
nimekuja kushukuru. Randerera la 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 bos. Umefanya mengi, we Baba, nipokee Baba, nikulipe nini kwa yote umefanya, e Baba yangu,
siwezi Bwana, nitaku
On the mic, MC Kato Kisha.
nikulipe nini Baba, e Baba. Baraka.
Hauzoeleki Bwana.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Mwambie tena baraka zako, baraka zako hazihesabiki, wako hauzoeleki.
Mwambie tena.
Umefanya hili, umefanya lile, Baba ni
Haya, wote tunakuja kumpokea Magreth.
sema nini Baba?
On the mic, MC Kato Kisha.
Wote tunakuja kumpokea.
Hey, nisema nini Baba, bali nina
Wanakamati, madada, majirani, marafiki, wote tunakuja kumpokea Magreth.
MC Kato Kisha baby.